Nafasi ya pili niweze kuwatumikia, tuweze kuyashughulikia yote haya. Hatutayamaliza yote, wazazi wangu, hayaishi kwa miaka 5. Yoyote akisema nchi haipigi hatua ni muongo. Na nyinyi wazee mnajua huo ni uongo, si ndio? Kwa sababu mnajua tulikuwaje zamani Buchosa. Buchosa hii ilikuwa na umeme. Yaani ilikuwa ni migomba tu. Ukitoka kona ya Bwiru hapa kushuka pale chini, sio? Ni giza. Lakini tunapiga hatua. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, nchi yetu inaenda vizuri. Nataka Buchosa barabara ziwe bora. Bado hazijawa bora. Bado. Kipaumbele cha pili. Kipaumbele, kiongozi lazima uwe na vipaumbele. Uwe na maono, watu wajue mnako kwenda ni wapi. Hata Musa aliwaambia watu wake tunaenda huko kuna asali, sawa? Kuna nyama na maziwa. Hakuwaambiaga hapa katikati kuna tabu. Mimi nawaambieni wazee, twende kwenye Buchosa ambayo hakika barabara zake zitakuwa bora. Leo hii barabara zetu ukizinganisha na za Msukuma tumeshafanana, sio? Lakini kule nyuma mlikuwa mnasema barabara za Msukuma mbona nzuri, mbona za kwetu mbaya? Uongo. Na Msukuma jirani yetu hapo. Barabara zetu na Msukuma sasa hivi tuko hivi. Uongo wazazi wangu? Ana barabara nzuri, tuna barabara nzuri. Ana taa za barabarani, tuna taa za barabarani. Tumeona vizuri. Kwa hiyo tunaenda vizuri. Kwa hiyo kipaumbele cha barabara, miundombinu kitakuwa cha kwanza. Cha pili, elimu. Elimu kipaumbele changu cha pili nitakaporudi. Lazima tuwe na shule bora, si ndio? Tuwe na walimu bora, watoto wetu waendelee kufaulu. Watoto wa Buchosa wana akili mno. Hatuwezi kuwa na watoto wanakaa darasa moja watoto 250 afu wamekaa chini. Hata kama wana akili wataonekana wajinga. Nasema uongo wazazi wangu? Kwa sababu watoto 250 mwalimu mmoja atawafundishaje? Kwa hiyo lazima tujenge shule nyingi zaidi. Na serikali imeamua shule za sekondari zimetosha, sio? Inaelekeza nguvu zake kwenye shule za nini? Za msingi, na kujenga nyumba za walimu na kuongeza watumishi. Kipaumbele changu cha pili. Naomba wazazi wangu muondoke na hayo. Cha tatu ni afya. Nataka kuboresha afya za wanabuchosa. Sipendi kuona mama anafariki wakati wa kujifungua. Sipendi kuona mama mjamzito anafariki wakati wa kujifungua. Tumejitahidi sana kushusha kiwango cha kina mama wanaofariki wakati wa kujifungua Buchosa. Kiko 0.9, 0.9% kwa sasa. Wamepungua, lakini nataka tuondoe kabisa swala la mama anajifungua eti amevuja damu mpaka amefariki. Hapana. Sio sawa. Nataka huduma za afya ziwe bora kwa dawa, sawa, na gharama. Dawa na gharama. Lakini tujenge vituo vya afya vya kutosha na zahanati zetu zitoshe. Mtu asitembee umbali mrefu kwenda kupata matibabu. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Kipaumbele cha nne ni kuondoa umaskini kwenye maisha ya watu. Haiwezekani Buchosa na utajiri wote tulionao huu wa misitu, ziwa, hafu watu wanahangaika na kipato. Lazima tutengeneze mazingira ya kuwawezesha watu wetu waweze kujiajiri na watengeneze kipato. Jambo la kubwa kabisa ni kilimo. Wazazi, mimi naamini mno kwenye kilimo. Mungu ametupa ardhi, ametupa hali ya hewa nzuri Buchosa kuliko sehemu nyingine nyingi za nchi yetu. Tuna bahati. Nataka kuwekeza kwenye kilimo ili watu walime. Wazazi, siongei kwa sababu ni kampeni. Naongea kwa sababu ya mambo tutayafanya. Sipendi umaskini. Umaskini naujua, nimeukulia. Nimekulia kwenye umaskini, naelewa kulala na njaa. Naelewa mtoto kurudi nyumbani anataka ada, baba huna. Unanielewa? Naelewa kulala chini na wazazi wangu. Najua mimi ni zao la familia maskini. Kwa hiyo umaskini naujua na nauchukia. Tumepewa bilioni 22 za maji ndani ya miaka 5. Lakini pamoja na hayo yote bado kuna matatizo ya maji Buchosa. Tumepunguza tatizo, lakini watu wa Sukuma wanalalamika, si ndio? Watu wa Mwamanyili wanalalamika. Hakuna nini? Kwa hiyo hicho ni kipaumbele changu kingine. Wazee wangu, kwa hayo niliyoyasema, nimeonyesha tunakokwenda. Sasa nawaomba twendeni pamoja kwenye safari. Hii safari sitaki kutembea peke yangu, nitembee na nyinyi kama tulivyotembea miaka mingapi? 5 iliyopita. Tuibadilishe Buchosa yetu.
Tuibadilishe Tanzania yetu. Namshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ndio maana asubuhi ya leo nawaomba msiniletee rais mwingine. Nawaomba nileteni Dr. Samia. Amefanya mambo makubwa sana.